Wa Data Sports. Karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tuzungumze naye hapa Zuberi MKALABOKO. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Ni mchezo wa aina gani? Yanga wanatakiwa waingie vipi? Vipi kuhusiana na wachezaji ambao inasemekana huenda wakaukosa mchezo huu? Zuberi MKALABOKO atakwenda kutuambia kwa undani zaidi. Ikumbukwe na yeye pia ni mwalimu wa mpira wa miguu, ni kocha kwa lugha nyepesi ili uweze kuelewa. Kwa hiyo anauchambua mpira akiwa anaujua, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo anaishi navyo na kuifundisha kila leo. Lakini kabla hatujazungumza naye chochote kile, Zuberi MKALABOKO, wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari, usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Mwezi huu wa pili ni mwezi wa wapenda nao, na sisi kwa kulijali hilo Bati Quality tuko na ofa nyingi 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 mno. Fika kiwandani, tuko opposite na jengo la Quality Group. Ukifika pale bwana, tutakupokea, tutakupa ofa nyingi mno. Zuberi MKALABOKO bro, uko vizuri?
Ndio, niko fresh kabisa.
Nyumbani Morogoro wa jambo?
Morogoro kwa salama salimini, amani inaendelea, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Maana ulisafiri kidogo kwa ajili ya kwenda kuicheki familia ili uje uendelee na majukumu ya kuwapa Watanzania taarifa njema mno.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka,
Miongoni mwa watu ambao walikumisi ni watazamaji wa Data Sports.
naamini,
Walizoea zile back to back, bwana MKALABOKO anapiga mawe kweli kweli. Ghafla watu wana comment, bwana MKALABOKO yuko wapi?
ni kweli, ni kweli, bila shaka leo tuko nao tena.
Tuambie bwana msafiri kidogo. Sawa bwana, mimi nataka tutazame huu mchezo wa Yanga na Singida Black Stars. Kwako ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tukitarajie kwenye huu mchezo, ukitazama timu zote mbili na matokeo ambayo wameyapata kwa siku za hivi karibuni?
Ni mchezo ambao tunaweza kusema mtihani wa imla bila peni, wa imla bila peni, kwa maana maswali yatajibuje ni pale tu ambako timu zitakuwa tayari na mapambano, na haswa nawaangalia zaidi Singida Young Africans.
Mtihani bila peni. Okay. Okay, very sure. Okay.
Ukiangalia kwa statistical performance, ubora wao waliokuwa nao sasa hivi, timu yao ilipofikia sasa ni moja ya timu ambayo imejipambanua, inatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia, timu inayoongoza kufunga mabao mengi yakiwa yanagawanyika kwenye mstari wa washambuliaji, viungo washambuliaji wanafunga, washambuliaji halisi wanafunga.
Ndio. Yes. Okay. So that. Yes.
Tayari unazungumza ni timu ambayo inacheza katika mfumo wa mashambulizi ya wazi na ikiwa ina nguvu kubwa sana kwenye kushambulia.
Okay.
Singida Black Stars ni moja ya timu ambayo ina rekodi nzuri, ina mwenendo mzuri wa msimu, japo mechi tatu za mwisho haikuwa na matokeo mazuri sana isipokuwa mechi ya mwisho ambayo walicheza dhidi ya JKT Tanzania.
Okay. Very sure.
Sasa tayari wanakutana kwenye mchezo ambao unaunasibisha na mtihani wa imla bila peni kwa sababu moja.
Ndio.
Hii ni mechi ambayo tunatamani kuona Singida Black Stars wanacheza pressure game.
Okay.
Pressure game ni ule uwezo wa kucheza mchezo wa kuweza kujilinda vizuri dhidi ya timu ambayo ina takwimu za kushambulia. Ndio maana nikasema ni dhahiri unautazama kama ni mtihani wa imla bila peni, na haswa kwa Singida Black Stars. Kwa nini ni pressure game?
Yes.
Namna ambavyo ukiongelea Young Africans, nimeeleza kwa upande wa nafasi wanazotengeneza, vile wanavyoshambulia, vile wanavyotumia nafasi, staili ya timu kucheza, muundo wao kama timu kwenye mapambano ni moja ya kitu ambacho kinakupa game tofauti.
Yes. Okay.
Lakini kinachochagiza zaidi kuiona Young Africans tofauti, ina wachezaji ambao wanaamua mechi.
Ndio.
Unajua mchezo wa mpira wa miguu tunasema tunacheza timu kwa ujumuifu, lakini mechi inaamuliwa na mtu mmoja.
Yes.
Ni mtu tu ndio anaamua mechi anapofunga goli.
So that. Very sure.
Lakini maeneo mengine tutalinda pamoja, tutatengeneza nafasi pamoja, lakini ni mtu tu anaamua mechi.
Ndio.
Na timu yao nzima muamua mechi wako wengi. Ukiangalia Singida Black Stars, sikatai, utamwona mtu kama Elvis Rupia ana goli 8 sasa hivi.
Yes. So that.
Lakini ukiangalia uwiano wa goli 8 za Rupia, watu wanaomfuatia kwenye timu, ukiondoa wakina Jonathan Sowah kama usajili mpya ambao tunaona ndani ya mechi tatu angalau anaiona nyavu mapema, unagundua ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kukupa kitu kwenye timu.
Yeah.
Sasa kuelekea mchezo wa leo, wana ugumu kidogo wanakwenda kupata Singida Black Stars kwa Young Africans, lakini tunategemea tuone Singida wanakuwa na majibu mengi kuliko maswali ya Yanga.
Ndio.
Yanga akiwalisia, unaona flow of the game wao kwao tempo sio kubwa kwa nafasi waliopo, ubora wa timu waliokuwa nao sasa.
Yes.
Singida kwenye flow ya game tunahitaji kuwaona zaidi, kwa sababu kwanza timu yao imekuwa na maingizo mapya kwenye baadhi ya nafasi, lakini hatukatai wamekuwa wanatoa mechi nzuri sana wanapokutana na timu za madaraja ya juu, japo historia yao dhidi ya Yanga sio nzuri sana kwenye kutoa mechi za ushindani.
Ndio. Yes. Okay.
Kwa hivyo ni mechi ambayo naitazama kama hivyo ambavyo nimesema ni mtihani wa imla bila peni.
Okay.
Bana, mechi ya Singida na Yanga ni mtihani wa imla bila peni. Majibu yanajibiwa, lakini peni iko pembeni. Shughuli ni nzito kwelikweli. Nani atakwenda kuibuka mbabe, kuibuka mshindi kwenye huo mchezo? Endelea kwa nasi sako kwa bako, lakini dakika 90 zitakuja na majibu majarabu kwelikweli na zitatupa taswira ya kile ambacho sisi tunakizungumza nyakati hizi. Mimi pamoja naye Zuberi Super MKALABOKO. Zuberi, mwalimu huyu ameingia, lakini amefundisha ama kuiongoza Yanga kwenye michezo miwili. Trend yake kwanza iko vipi kabla tujatazama kikosi ambacho kinawafaa Singida Black Stars kwenye huu mchezo? Mwalimu unamuonaje? Tunataka definition fupi ya mwalimu mpya, nini hasa amekiongeza na nini hasa huenda tukakwenda kukishuhudia dhidi ya Singida Black Stars leo hii?
Mwalimu Miloud, nikimtazama mimi Young Africans naona kama ni fundi bodi ambaye kaanza kupiga msasa kwanza.
Ala.
Ile kazi yake halisi hatuwezi kusema tumeiona sana, lakini msasa tumeona maeneo gani?
Ndio.
Ni kweli kwa muda ambao kaichukua Young Africans na vile ambavyo alikuwa ameanza kazi Singida, kwa haraka haraka huwezi kuona ufanisi mkubwa wa mwalimu, ila isipokuwa utaangalia mambo machache ya mwalimu, mambo ambayo unaweza kuona kwa mwalimu ni mbinu kutoka mchezo mmoja kwenda mwingine.
Ndio. Very Kuna mchezo mwingine.
Young Africans wakati wamecheza dhidi ya JKT Tanzania, moja ya kitu ambacho kiliwapa wakati mgumu tunasema ni eneo engine room kwenye midfield, kuonyesha ubunifu dhidi ya namna ambavyo JKT walikuwa wanalificha lango lao.
Yeah. Ndio.
Young Africans kana ubunifu wa kuifungua ngome ya JKT ilikuwa ni eneo gumu sana, kitu ambacho mwalimu Miloud ilikuwa ni kama mechi yake ya kwanza, kwa sababu tangu ile mechi naweza kama alikaa na timu siku mbili kama si tatu, alafu akaelekea kwenye mechi. Kwa hivyo alikwenda kwenye mechi akiwa bado vitu vingi vya msingi vya kujua ugumu wa timu na kuipitia hakufanyia training, isipokuwa angeweza kuwa anatoa maelekezo peke yake.
Yes.
Lakini baada ya ile mechi niligundua utofauti mwingine kwenye mchezo dhidi ya KMC. Alifahamu Young Africans inapokutana na timu za matabaka ya chini, bila shaka wanachofahamu wao ni kwamba hawawezi kupishana, wanapambana, isipokuwa wanataka kupambana kwenye nyakati maalum.
Yeah.
Hivyo muda mwingi wanajaribu kuzuia nafasi kwa Young Africans wasipate wepesi wa kushambulia zaidi.
Ndio.
Niliona Mwalimu Miloud kitu ambacho kwake naweza nikasema ndio fundi bodi ambaye angalau anaanza kupiga msasa, hatujaona anavyopaka rangi, ubadilifu wa mashambulizi ambayo Yanga walikuwa wanatengeneza.
Ndio. Okay.
Tulianza kuona Shadrack Boka anatumika kupiga cross. Maana yake timu ambayo inaweza kupiga cross ni kwamba inaposhambulia pembeni, basi bila shaka wasilazimishe kuingia ndani. Wakati mwingine ihamishwe mipira ili kuvuka ile mistari ya walinzi wanaokaa kwenye kila eneo, kwa sababu watu wanaokaa chini, kwa maana mid block, kukaa eneo dogo kujilinda, mnachokifanya ni kuzuia nafasi kutoka mtu mmoja mmoja dhidi ya wapinzani.
Yes. Ndio.
Msiwape nafasi wapinzani kupata zile spacing, na nyinyi ili mzibe spacing lazima muwe wengi kwenye matukio, na ili mkabe maeneo, mkabe watu na mchanganye mipango.
Yes. Sawa.
Sasa nilichokiona kwa Mwalimu Miloud na kumnasibisha kama fundi bodi ambaye kwanza ndo kaanza kupiga msasa ni mtindo wa mashambulizi alikuwa anaufanya timu yake. Kwanza alikuwa aruhusu pasi fupi kwenye eneo la mwisho.
Ndio.
Ukaanza kuona Young Africans wanapiga pasi kuanzia mita 12, 13. Kwa nini? Ili zile pasi zipite kwenye mistari. Wanasema ku break through basic lines. Kwa namna ipi? Alikuwa anatengeneza bounce pass za kutengeneza pressure, waondoke, zipigwe. Bounce pass zinafanywa na walinzi, wanapoacha mianya hawapiti mule kwa kwenda kupasiana pasi fupi, wanapiga pasi ndefu. Na niliona pindi wanapokuwa wanachukua pressure again ndiko walikuwa wanachanganya mapigo mengi. Ndio eneo pekee ambalo naweza nikasema Mwalimu Miloud kuna kitu anakionyesha kwenye timu.
Ndio.
Ukomavu kwamba yeye ni kocha ambaye haraka hataki kuimpose falsafa, haraka anataka kuingiza mbinu kabla ya falsafa, kitu ambacho kinasaidia wakati wa mashindano, kwa sababu timu inapatana na mechi tofauti.
Okay.
Kila mechi ina uzito wake, kila mechi ina namna ya kupambana.
Okay.
Ndicho ambacho namuona Mwalimu Miloud katika vile ambavyo tangu kaanza kuratibu kuifundisha Young Africans.
Ndio, hiko ndicho ambacho kimeongezeka kwenye klabu ya Yanga, mwalimu Miloud ambacho amekiongeza ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Zuberi, mimi huongeza hapo kati super, alafu namalizia na neno MKALABOKO ambaye kuzungumza mengi na mazuri. Huyu ni mwalimu pia wa mpira wa miguu, na ndio maana hapa kama umekuja na bii moja huenda usielewe, kwa sababu ameongeleka mambo ya kiufundi mno. Mambo ya pasi nini sijui. Shughuli ni nzito kweli kweli. Zuberi MKALABOKO, nataka tumalizie kwa kikosi ambacho unahisi kinaweza kwenda kupambana dhidi ya Singida kwa Young Africans ni kipi? Hebu tupe kile kikosi chako, ijapokuwa mwalimu wa Yanga sijui anamaanisha au ametupa mind game, kwa sababu amesema leo atakwenda kupumzisha nyota wake wale muhimu ambao wametumika kwenye michezo mingi, anataka kidogo apumzike. Haya maneno jana kwenye ile press nilivyosikia, mbona mimi nikashtuka kidogo, nikasema kwa nini mwalimu anafanya hivi kuelekea kwenye mechi kubwa? Kwa sababu Singida wana wachezaji ambao profile yake tu ukisoma unashtuka.
Nadhani anajaribu kusema kile anachomaanisha kupumzisha wachezaji muhimu.
Yes.
Nadhani kwa leo sio rahisi kumwona mchezaji kama Aziz.
Okay.
Akawa sehemu ya kikosi na ni mchezaji ambaye mwandamizi kwenye timu.
Very sure.
Amekuwa akitumika michezo mingi na ni mchezaji ambaye anaunda timu ya Yanga kwa ufanisi, wanasema key player.
Sodata.
Sasa kupumzisha baadhi ya wachezaji ana maana katika eneo hilo, lakini sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa Young Africans katika muundo wa timu yao kuelekea mchezo wa leo, na hasa kuhitaji kuwa na wachezaji ambao wana fitness nzuri kuonesha mapambano mazuri dhidi ya Singida Black Stars.
Okay. Ndio. Sawa.
Singida ni timu ambayo ndani ya uwanja ubora wa wachezaji hawana timu dhaifu, isipokuwa mahusiano ya Yanga na Singida ndio yanawatishia watu.
Okay.
Unajua mahusiano ya Yanga na Singida sio ya undugu, sio ya urafiki au ndoa, ni mahusiano ya undugu.
Yes. Okay.
Wamekuwa na ukaribu sana. Kwa dhana ya watu wengi ni kwamba mechi yao huwezi kupata ugumu ambao wengi wanautamani kuona. Ndio maana watu wengine wanakwenda mbali, wanasema Yanga angekuwa anacheza na Simba hata sherehe ya Aziz Ki ingeahirishwa, kwa maana kwa kudhani kwamba wangeubeba kwa ukubwa mchezo huo.
Yes. Sodata.
Lakini uhalisia ni kwamba hayo ni mambo ambayo yanajengewa kwenye dhana, lakini kiuhalisia ndani mwalimu lazima atakuja na mpango wa mechi hii kwa kutazama uzito wa game.
Yeah. Ndio.
Lazima atakuja kwenye mpango wa mechi hii kwa kuhakikisha wanapambana kuonyesha utofauti. Na moja kitu ambacho pengine watu wanataka kuona ni kwamba wanataka kuona mechi ya Singida na Yanga iwe ya ushindani wa watu wanaoshindana kuliko kuwa ni mechi ambayo tunasubiri tuone nani anashinda. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu ya records ya mahusiano ya Singida na Young Africans. Na ndio mahala ambako watu wengi wanajaribu kuona kama mpira wetu una ubabaishaji mahala fulani, japo hiyo haiwezi kupima kuona ubora wa mechi. Kwa wakati mwingine tunakubali timu bora inaweza kuwa bora tu bila kujalisha inacheza na nani, kwa sababu tumekuwa tukiona kwa rekodi za namna pekee, na tukitaka kusema hivyo tumeona hawa Yanga wamekuwa wakishinda dhidi ya timu hapa ya Simba siku za hivi karibuni, kwa hiyo haiwezi kuwa hoja pekee, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba ni mchezo ambao lazima aje na hesabu zake tofauti.
Ndio. Ndio.
Kama atapumzisha baadhi ya watu, basi jua atajiandaa kucheza hii mechi na watu wengine.
Ndio.
Na kwa makochi, unapokuwa na wachezaji wote ambao unakwenda kuwatumia kwenye mechi, maana umeandaa mechi kupitia wao. Kwa wao ndio mechi, wao ndio watakuonyesha kitu gani ambacho wako tayari nacho kwenye mechi.
Okay.
Kwa sina wasiwasi ama shaka na dhana hiyo, isipokuwa naiona kwamba haiwezi kawa katika mabadiliko maeneo yote kwa kiwango kikubwa, isipokuwa kwenye baadhi ya nafasi kama ambavyo yeye amejaribu kutanabaisha.
Ndio. Tumalizie na kikosi chako ambacho nahisi kinaweza kwenda kuonyesha ushindani mkubwa mbele ya Singida ambayo imekuwa pia na kikosi bora na kipana pia.
Sina shaka kwenye back four kuanzia mlinda mlango Jigu, back four nikaona mtiririko ule ule, naona mwalimu amekuwa anamhusudu sana Mwenda siku za hivi karibuni.
Yes. Very sure.
Ni kama akajaribu kumpa nafasi na kuona anamfaa, na tumeona mechi ya mwisho dhidi ya KMC alijaribu kupata nafasi na akafunga, naye anamwamini. Lakini sina shaka kwamba upande wa kushoto atamtumia Shadrack Boka, ni mzuri sana kuifanya flow of attack. Unajua hao walinzi wa pembeni sasa hivi kwa mpira wa kisasa, ukiona mtu anazungumzia mlinzi wa pembeni kwa mpira wa kisasa kama ni mchezaji ambaye anakaba sana, anazungumza traditional football, mpira ule wa kizamani.
Yes. Okay. Wa kizamani ndio.
Unajua football imegawanyika, modern football, kila mchezaji timu inapokuwa kwenye attacking phase ni mshambuliaji.
Yes.
Huo ndio mpira wa kisasa.
Ndio.
Mpira wa kizamani ndio mtu atamzungumzia mlinzi namna anavyokaba. Yaani huwa anazungumzia traditional football. Lakini mpira wa kisasa kila mchezaji timu inapokuwa inashambulia ni mshambuliaji.
Yes.
Sasa wachezaji tunawapima kwenye mizani ya mapambano, anakupaje vitu kwa uwiano, namna gani anaweza kuwa anaweza kusema nasema anaingia kwenye transition. Wenyewe watu wa mpira wanatumia lugha ya transition, anakuwaje kwenye vipindi vya mabadiliko na mpito kwenye mapambano.
Okay. So
Sasa kitu ambacho sina shaka nacho, nitamwona Shadrack Boka leo na mchezo uliopita alikuwa na flow nzuri ya game, mambo mengi alikuwa anatengeneza mapambano, licha ya kwamba kuna wakati utatengeneza nafasi zisiwe sawa sawa, lakini hazikuzuii kuonyesha una flow ya game, kwa sababu flow ya game tunakuangalia nini umekifanya wapi.
yes.
Kama ulikuwa unakwenda unashambulia, unapiga pasi hazifiki na unashambulia zaidi ya mara tatu, maana yake kwenye mtiririko wa mashambulizi ulikuwa unaenda kwa usahihi. Sasa football tukiangalia katika mazingira yote, kwenye maana kwa statistical performance tutasema ulikwenda ziliharibika, lakini performance metrics maana yake wewe uliperform.
Yes.
Na tukienda kwenye wanasema tactical framework, maana yake ulichoelekezwa umefanya. Kama coach anakuelekeza mlinzi wa pembeni, wakati tunakwenda kwenye transition tunashambulia, unatakiwa uende eneo la mwisho, uwe sehemu ya msaada wa mashambulizi. Na kama tulikuona unashambulia bila kujalisha cross zako zimefika hazijafika, maana yake wewe umefanya performance metrics. Hiyo ndio football, umefanya kile tulichokutuma na kimeonekana kwa ufanisi.
Okay. Ndio. Sawa.
Lakini kama utakwenda ukuweza cross zako hazikufika, tukija kwenye statistics tutagundua kwamba ulitengeneza cross lakini hazikufika.
Ndio.
Sasa katika football vitu vyote hivi vinategemeana. Kama una statistics sio nzuri lakini performance ilikuwa bora, unaonekana bora. Lakini kama ulifanya kwa mujibu wa maelekezo ya mbinu, maana yake tactical framework, wewe ni mchezaji unayefuata maelekezo, wanasema tactical acumen.
Ndio.
Ukiangalia mchezo dhidi ya KMC, Wapo nishasikia watu wanajaribu kwamba Boka alikuwa anapiga cross zile. Ni mtu ambaye haizungumzi football kwenye haya maeneo matatu, anaweza kama amechagua kipengele chake kimoja tu cha statistic peke yake kwamba mbona cross hazikufika, lakini mpaka unafika kupiga cross, maana umetoka eneo la kwanza, tactical frameworks, maelekezo umefuata, umekuja kwenye performance metrics, kocha ndio alitaka ucheze vile.
Yes.
Sasa kama takwimu ulikuwa unaweza kupiga hazifiki, maana yake leo ndio eneo kidogo unapo. Sasa kwenye mpira mtu huyu ukimwangalia ni mchezaji mwenye mchango wote.
Ndio.
Ndio maana rahisi bwana Cisco, mtu akakwambia huyu mchezaji hajafunga hata goli moja, lakini anapangwa kila siku anacheza.
Okay.
Kwa nini? Kocha anaangalia performance metrics, anaangalia tactical frameworks, anafuata maelekezo. Inaweza ikawa wewe uzioni namba za kufunga, lakini kumbe ana defensive contribution. Unaweza wewe ukawa uzioni namba za kufunga, kumbe mwenzako anachangia tempo ya game.
Yes.
Sasa nikiangalia ni hilo, lakini nikija kwenye midfield, choir master wa Young Africans ni Khalid Aucho.
Yes.
Khalid Aucho ndiye anaye decide direction ya Young Africans.
Yes.
Yeye ndo anatengeneza triangle shape ya timu.
Yeah.
Yeye ndo anayetengeneza tempo ya timu. Yeye ndo anayeangalia timu ichezeje. Kwa master siwezi kumkosa, lakini nadhani Mzize nataraji kumuona kwenye mechi. Maxi sina shaka naye, Pacome pengine akawepo, Dube sina wasiwasi na Chama Clatous kwenye mechi ya leo, kwa sababu kama Aziz atakuwa hana nafasi, hawa ni wachezaji ambao wanaweza kuwa na nafasi kusaidia Young Africans, kwa sababu ndio wachezaji ambao wameijenga timu yao kiushindani siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kwa rhythm yangu ya timu naiona timu yao inaweza ikawa inaonekana katika muundo huo kuwa na wachezaji hawa ambao wanaweza kaisaidia. Kwa nini? Kwa sababu mechi ya leo kawaida Young Africans wanapenda kutawala mchezo kwenye matukio, wanasema total control of the game.
Ndio.
Sasa ukitaka kutawala mchezo kwenye matukio, uwe na watu ambao wana nidhamu ya kucheza mechi katika mahitaji ya matukio.
Okay.
Ndio maana ukiona kwa wachezaji wana msaada timu ikiwa haina mpira, wana faida timu ikiwa na mpira.
Ni sawa. Ndio. Bana, na wewe unaweza ukadrop na kutupa hapo chini kikosi chako, Yanga waingieje kwenye huu mchezo na nini hasa ambacho nakiona. Unaweza pia hapo kutushauri, lakini pia unaweza kukosoa na kutuambia nini hasa ambacho kaendelee kuboreshwa hasa kwenye vipindi vya Data Sports. Ni muhimu sana kwa sababu tunatarajia wewe ni miongoni mwa wanafamilia bora ambao wanatufuatilia na kutunga mkono muda wote kupitia Data Sports. Lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia, lakini usisahau pia kushare, kucomment, lakini kulike ni kitu muhimu mno. Mimi naitwa Cisco Zuberi Super MKALABOKO, hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera amesimama Odo Noru pamoja naye mwamba kweli kweli Michael Miava. Kwa heri.